Zaburi 138 mstari wa 8.
Zaburi ya 138 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, Bwana atalitimilizia mambo yangu. E Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi ya mikono yako.
Rudia.
Zaburi ya 138 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, Bwana atanitimilizia mambo yangu. E Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Daudi anaandika, na katika nafasi yake ya mfalme na katika kile kiti alichokikalia anatambua kwamba kuna mambo mengi bado hajakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anajua kwamba msaada wake na atakayemwezesha kuyakamilisha hayo mambo sio mwingine bali ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunaweza kuwaza kwamba katika nafasi zetu tunaweza kumove things. Lakini kama Daudi katika nafasi yake ya mfalme, akawa katika kiti chake cha mfalme, alijua kwamba yeye katika nafasi yake, katika mengi ambayo anatamani atimie, hana uwezo ambayo anaweza kumsaidia kuyatimiza mambo yake yote ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo manake kuna kitu ambacho tunaweza kujifunza. Wakati mwingine tunaweza kuona maisha ya mtu mwingine tukasema labda nikiwa katika ile nafasi vitu vinaweza kwenda kwa speed. Labda nikiwa katika nafasi ya mtu fulani, labda ya kazi, labda anaweza kupushi vitu vikaenda kwa haraka zaidi. Lakini tunajifunza kwamba kuna vitu lazima vianze na Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme mambo yetu yote lazima Mungu avimove in the realm of the spirit, atusaidie ili sasa hata sisi tuone manifestation katika ulimwengu wa mwili. Sawa eh? Kwa hiyo hapa tunajifunza kwa Daudi kwamba lazima tumsii Mungu siku ya leo katika hii tarehe ya mwisho ya mwezi wa 4, ile picha ambayo unayo au umekuwa nayo kwa muda mrefu na hujaona bado ikimanifest katika maisha yako. Katika hizi dakika chache ambazo Mungu anatupa za kuanza nazo, natamani ukamsii Mungu ile picha ambayo haujaiona mpaka leo kuja katika uhalisia. Basi zungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu waza kwamba leo ni nafasi ambayo Mungu amekupa kipekee, ukamkumbushe ile ahadi au ukamkumbushe ile picha ambayo umekuwa nayo kwa muda mrefu, na umsii kwamba natamani kwamba hii picha isitimie katika kizazi cha watoto wangu, kitimie katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kwamba kila mtu ana pakeji yake na kusudi lake. Tusiwabebeshe watoto wetu vya kwetu, si ndio jamani? Upushi vya kwako vimanifest, watoto wako wakija wawe na assignment zao. Sasa kama Mungu amekupa hiyo picha, maana yake ni ya kwako, si ndio? Okay. Kwa hiyo prayer point yetu ya kwanza nasema, Bwana timiza kila jambo ulinipa katika maisha yangu, katika msimu huu wa maisha yangu. Wewe unajua ni vitu gani ambavyo Mungu amesema nayo kwa njia ya ndoto, kwa njia ya watumishi wake, neno lake, lakini ni kama vile unaona havimove. Sasa kama Daudi katika nafasi yake alijua anahitaji msaada wa Bwana, hata sisi tunajua hatuko katika zile nafasi za ukuu ule, lakini bado tunahitaji neema ya Mungu tusaidie, si ndio jamani? Kwa hiyo tutaenda kumsihi Mungu hiyo prayer point atusaidie. Lakini anasema, E Bwana, fadhili zako ni za milele. Hakuna mtu ambaye anajua rehema au neema ya Mungu kama Daudi. Maisha ya Daudi ni halisia ya kwamba mwanadamu bado katika ulimwengu wa nyama you can fall. Okay? Tunaona namna ambavyo katika neema ya Mungu, rehema ya Mungu, though alifanya mistake nyingi, lakini bado Mungu akamrehema, akampa ule uzao ambao au Mungu aliuketisha katika kiti cha kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiangalia maisha yetu ya leo, tuna vitu vingi ambavyo hatuna kwa sababu hatujui kwamba kuna sehemu ambapo hatustahili na tunahitaji rehema ya Mungu na neema ya Mungu itutetee. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaangamia kwa kukosa maarifa, kuna maarifa leo hii hauna na haujui utayapata lini, lakini sasa msimu wako umefungwa kwamba uwe na hayo maarifa, sijui umeelewa, ili upate breakthrough. Sasa kwa sababu hauna until now, we are going to the mercy seat. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine hata watoto wetu tunawapaga vitu hawaelewi sana, lakini tunawapa, tunaamini kwamba wataenda salama. Sasa tumwamini Mungu pale ambapo kitaratibu kisheria hatustahili, lakini sasa tuende kwenye mercy seat, tumwambie Mungu, sisi tunajua kuna maarifa bado hatuna, lakini tusogeze. Tunajua kwamba kwenye mercy utaachilia breakthrough pia maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana hapo? Hiyo ni prayer point ya pili. Bwana timiza kila prayer point ya pili, fadhili mercy zako zitetee pale nisipostahili. Okay, naenda na mstari na kuelezea. Prayer point ya mwisho, usiziache kazi za mikono yako. Okay.
Chochote ambacho kina manifest katika maisha yetu kizuri, anything that reflects Christ, kimetoka kwa Mungu. Sasa tusiache kwamba tumetembea na Mungu katika hatua nzuri ya maisha yetu, alafu tukamwacha tukataka kwenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima tumsihi Mungu kwamba lile kusudi jema alilolianzisha, kazi ya mikono yake tunaona ni njema katika maisha yetu, lakini tunatamani aendelee kutushape, kwa sababu katika mambo yote na katika uhalisia ambao Mungu anataka katika maisha yetu, we must reflect Christ, si ndio? Kila kitu ambacho tunakifanya tuwe tuna mtazamo wa Kristo. Katika hii biashara, Kristo mind yake inasema nini? Katika haya malezi, Kristo mind yake inasema nini namna ya kulea hawa watoto? Katika namna ya kufanya biashara, namna gani ambavyo Kristo angefanya hii biashara? We must manifest Christ hapa duniani. Jamani, tukubaliane hilo. Sasa tayari kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu amekuwa akifanya katika maisha yetu, lakini tukubali kwamba hatujafika katika ule utimilisho kwamba now we represent Christ fully, si ndio? Kwa hiyo tumwambie Mungu aendelee kutufinyanga. Na wakati mwingine anapotutengeneza it's really uncomfortable, lakini tujue kwamba tuko kwenye mikono salama. Mwisho will always be great. The end will always be greater. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana hapa Daudi anasema kwamba usiache kazi za mikono yako. That I know that everything that I have, the way I am, I know it's you. Lakini endelea kunitengeneza katika nafasi yangu ya hichi kiti cha kifalme. Endelea kunishape, endelea kunisaidia nitumikie hichi kiti sawa sawa na mapenzi yako. Sasa leo hii tusiache kumsihi Mungu kwamba bado hatujakamilika, atuendelee kutushape, aendelee kutusaidia. Tumeelewana hapo jamani? Okay. Naomba tunyanyuke. Prayer point ya kwanza, Bwana timiza kila jambo ulilonipa katika msimu huu wa maisha yangu. Natamani Roho Mtakatifu akupe picha ambayo yamkini hutaki tena kuikumbuka, lakini kwa Mungu bado ina maana. Zile picha anazokuletea, hebu ziangalie afu msimu kwamba bado kama unanipa hii picha, maana yake unataka kuimanifest hii picha. Niko tayari nione ikimanifest katika ulimwengu wa nyama. Tumeelewana? Then tutaendelea na prayer point ya pili ambapo tutaenda kwenye mercy seat. Mercy seat tutetee. Rehema yake tutetee pale ambapo hatustahili na tunajua kwamba vitu vimefungwa kwenye msimu na tunatamani vimanifest katika maisha yetu. And then tutamalizia kwamba Mungu aendelee kutusaidia na kutufinyanga. Tumeelewana eh? Tuende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu tunasema asante kwa wema wako. Asante Bwana kwa kuwa tazama tumefika katika tarehe ya mwisho ya mwezi wa 4, na kama Mungu ulivyosema na sisi jana ukasema kwamba katika kila mwezi kuna kusudi. Lakini Mungu sisi tunatambua kwamba maisha yetu yamefungwa kwenye msimu. Na sisi Bwana tunajua kuna picha na kuna vingi ambavyo Baba umekuwa ukisema na sisi au kutuonyesha, lakini mpaka leo hii Mungu bado hajavijatimia katika maisha yetu. Baba umetupa nafasi siku ya leo kuja mbele yako. Unasema kwamba tuje tusemezane na wewe. Tuje tusemezane na wewe e Bwana. Tazama kuna vingi ambavyo Mungu tayari tumeshavikatia tamaa. Kuna zile biashara ambazo Mungu umesema na sisi katika ule ukubwa. Mungu tumekatia tamaa ile aina ya biashara. Tumekatia tamaa ule ukubwa e Bwana. Lakini Mungu kama umesema tuseme na wewe jioni ya leo, manake bado unatamani ile picha imanifest katika ulimwengu wa nyama. Kwa kuwa Mungu tunajua ndani ya ile picha kuna your glory. Ndani ya ile picha e Bwana kuna ushuhuda wako. Na sisi e Mungu tunakuja katika huu uhalisia ambao Mungu unatuonyesha katika hii reality ya huu msimu wa maisha yetu e Bwana. Mungu tunajua ya kwamba Baba ukisema vitakuwa, ukisema vitakuwa e Bwana. Tazama Mungu picha ambazo umetupa, ambazo Mungu katika uwezo wetu wa sasa hatujui namna ambavyo Mungu zinaweza kumanifest. Katika umri ambao Mungu tulionao sasa hatujui namna ambavyo Mungu vinaenda kumanifest katika ulimwengu wa nyama. Lakini Mungu kwa kuwa unaweza mambo yote na Mungu hakuna jambo gumu kwako e Bwana. Tunakuja mbele zako tunakusihi juu ya kazi ya mikono yetu e Bwana. Tazama Mungu kuna nafasi ambazo Mungu unataka tuketi, lakini Mungu tukijiangalia experience tulizonazo na qualification tulizonazo Baba hatustahili, hatuwezi kukaa katika zile nafasi. Lakini Mungu tunakusihi kwa kuwa ni picha ambayo Mungu umetupa, manake bado unataka kuikamilisha katika maisha yetu e Bwana. Na sisi e Baba tunakusihi juu ya kazi ya mikono yetu, ile picha ya uchumi. Mungu umesema kwamba sisi hapa ni wale billionaires. Wewe umesema kwamba sisi ni wale millionaires.
Lakini Mungu tukiangalia our bank account, e Bwana, hizo namba hazisomi sawa sawa na picha ambayo Mungu umetupa. Lakini Baba, kama umesema tuje kwako Baba jioni hii ya leo, maana yake Mungu na kusudi ya ile picha kumanifest katika maisha yetu, ya kwamba zile account unataka zisome sawa sawa na kusudi lako e Bwana. Mimi sijui Baba utafanyaje, lakini kitu ambacho Mungu umesema katika neno lako ya kwamba mimi ni yule ambaye Mungu I will lend to many nations, I will not borrow. Ninajua kwamba saa hii Baba nina madeni mengi, lakini Mungu kama umesema kwamba I am the one to lend to many nations and not borrow, manake Baba kuna wealth ambayo Mungu anataka kuachilia katika maisha yangu, ile picha ambayo Mungu anataka niwe na cha zaidi cha kuwapa wengine e Bwana. Baba ninakusihi jioni ya leo ile picha Mungu imanifest katika maisha yangu. Sijui namna ambavyo Baba utaikuza biashara yangu, sijui namna ambavyo Mungu utakuza huduma yangu, sijui namna ambavyo utakuza kampuni yangu, sijui namna ambavyo utanikuza kwenye nafasi yangu ya kazi. Lakini Baba ninajua umesema kwamba mimi sio mdogo, mimi ni yule ambao Mungu ukiniangalia unaona kwamba nina bilionea kwenye account, nina millionaires kwenye account. Lakini Mungu sijui namna ambavyo huo uhalisia utakuja. Mazingira yanaonyesha kwamba haiwezekani. Msimu huu wa maisha yangu na majukumu nilionayo yanaonyesha kwamba Mungu haiwezekani. Lakini Baba, kwa kuwa ni Mungu ambao unajaribu katika changamoto ambazo zinaweza kuonyesha ukuu wako e Bwana. Na mimi Mungu nakuruhusu jioni ya leo, namna ambavyo uchumi wangu ulivyo sasa e Bwana sio sawa sawa na kusudi lako. Picha ambayo Mungu umenipa toka nikiwa mdogo e Bwana, tazama nimepewa prophecy ya kwamba mimi natakiwa nishike hela za kigeni, lakini mpaka leo hii Mungu hata hizo hela za kigeni sijawahi kuzishika. Tazama mimi ni yule ambao unaona nakifanya exchange na mataifa e Bwana, biashara yangu ikivuka mipaka ya nchi. Mimi e Bwana ni yule ambao umenionyesha biashara yangu ikikubaliwa na wakuu wa nchi, lakini mpaka leo hii e Bwana hata kuketi na wale wakuu wa nchi sijaketi. Lakini Baba ninaleta hii picha kwako tena e Bwana. Mimi ninajua unaweza kutengeneza njia kama namna ambavyo ulifanya kwa wana wa Israeli e Bwana. Ninakusihi siku ya leo e Bwana, tazama uchumi wangu e Mungu, tazama Mungu bank account yangu, tazama kipato changu e Bwana. Lakini ile picha ya kwamba Mungu mimi ni mkuu katika uchumi wangu e Bwana, mimi ni yule kingdom finance ambayo umeniita kwa ajili ya ufalme wako. Lakini Baba nikiangalia siwezi kutoa hata katika nafasi ambayo nipo kazini, siwezi kutoa kwa biashara nilionayo, siwezi kusapoti huduma yako e Bwana. Lakini Mungu nasema na wewe jioni ya leo, gusa biashara yangu, gusa kampuni yangu, gusa kiti changu e Bwana, hata kabla Mungu ya mwezi wa 5 kufika e Bwana, hata kabla Mungu ya mwezi wa 5 kufika e Bwana, ninajua kwamba unaweza. Ukikigusa hicho kiti e Bwana, ninajua mabadiliko yatafanyika. Ukigusa Mungu biashara yangu, ninajua Baba mabadiliko yatafanyika. Baba ninakusihi juu ya uchumi wangu jioni ya leo kwanza, nikikujua kwamba wewe ni Mungu ambao unaweza mambo yote e Bwana. Fanya jambo Mungu kwenye uchumi wangu, fanya mabadiliko katika ile picha ambayo Mungu umenipa ije katika uhalisia e Bwana. Lile neno lako, katika neno lako ambalo Mungu umetupa, ambao Mungu unasema unaliangalia neno lako litimize. Mungu natamani neno lako ambalo Mungu liahidi, sisi ambao Mungu tunakutegemea wewe, sisi ambao Mungu tunakutumainia wewe, ya kwamba Mungu hatutakuwa wale wa kukopa, lakini tutakuwa kuwa wa kukopesha e Bwana. Lakini huu uhalisia utakujaje katika maisha yetu e Bwana? Tazama mazingira madeni ambayo Mungu anatuzunguka, lakini Baba tunakuja mbele zako tunakusia Bwana, ni namna gani ambavyo utaenda kufanya clearance sisi hatujui, lakini Mungu tunajua kwamba ni Mungu ambao unaweza, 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 unaweza. Wewe ni Mungu mweza yote. Tunakusii Baba juu ya kampuni zetu, tunakusii Baba juu ya biashara zetu, tunakusii Mungu juu ya nafasi zetu za kazi. Tazama zina window na wengi e Bwana. Tazama ile promotion leo niahidi miaka na miaka. Mungu, ile picha kuna namna ambavyo nimeanza kuchoka kuwa na matumaini kwamba kweli ninaenda kukalia ile nafasi ya director, kweli ninaenda kukalia katika ile nafasi ya management. Lakini Mungu ninajua kama umeniita jioni ya leo kuzungumza na wewe, ninakusii e Bwana katika ile nafasi ya ukuu ambao Mungu unataka kuniketisha, mapenzi yako e Bwana akatimie katika maisha yangu. Baba, isitokee kwamba watoto wangu ndio wataketi katika zile nafasi e Bwana. Hata Daudi Mungu alitamani kukujengea hekalu, lakini Mungu akamwambia haitawezekana wewe kufanya, mtoto wako anabidi asimamishe hekalu langu. E Bwana, tunakusikia la kwetu ambayo Mungu tunatakiwa tuyafanye, namna ambavyo unataka tusimamishe biashara zetu e Bwana. Sisi tuwe nguzo ya kunyanyua msingi e Bwana. Sisi tunyanyue Msingi Bwana, sisi tunanyanyua msingi ambao una imara e Bwana. Hata watoto wetu Mungu wasikae katika msingi, waendeleze e Bwana kusudi lako katika maisha yetu. Baba, tunakusii uguse uchumi wetu. Baba, tunakusii hata katika hizi tarehe ambayo Mungu tunajua wengine mishahara yetu imeingia e Bwana, lakini imetoka kwa ajili ya madeni. Tukiangalia Mungu kwamba leo ni tarehe 30, lakini Mungu tukiangalia kipato ambacho Mungu tunaenda nacho nyumbani hakina uwezo Mungu hata wa kutusaidia. Lakini Baba, tunakusii wewe ambao unaona machozi yetu, wewe ambao unaona uhitaji wetu, wewe unaoona kwamba Mungu nina kodi ya kulipa, wewe unaoona kwamba Mungu nina ada za shule za watoto wangu, wewe ambao unaona kwamba Mungu nina harusi mbele yangu, wewe unaona kwamba Mungu kuna wagonjwa hospitalini e Bwana. Baba, tunakusii uguse uchumi wetu, ufanye mabadiliko kwenye uchumi wetu Baba, sawa sana ule uhalisia ambao unao ulimwengu wa roho e Bwana, sawa sana ule uhalisia ambao Baba unao katika ulimwengu wa roho e Bwana. Tazama Mungu umesema ya kwamba Mungu ilikupasa kwamba wewe uwe maskini ili sisi tuwe matajiri e Bwana, lakini Mungu bado hatujatembea katika ule utajiri ambao Mungu ulikusudia tutembee nao e Bwana. Baba, tunakusihi jioni ya leo utusaidie uchumi wetu e Bwana, ufanye mabadiliko kwenye uchumi wetu e Bwana, uinue uchumi wetu e Bwana, inua biashara zetu e Bwana, fanya mabadiliko kwenye biashara zetu e Bwana. Namna ambavyo Mungu utafanya mabadiliko, kwa namna ambavyo utaleta wateja zaidi, namna ambavyo utanipa ushauri ambao Mungu utaenda kupeleka biashara yangu kwa ukubwa zaidi. Lakini Mungu ninajua kuna wale ambao Mungu anatakiwa kusikia juu ya biashara yangu, ili Mungu biashara yangu Baba iende katika dimension nyingine. Mungu jioni leo nakusihi ile divine connection ambayo nahitaji e Bwana isinipite katika maisha yangu e Bwana. Kusudi lako e Mungu katika maisha yangu lisinipite e Bwana. Zile nchi ambazo Mungu umekusudia niende ni cross. Tazama kuna picha nilionayo e Bwana, kuna ndoto nimeota Baba, ninafanya exchange na mataifa mengine e Bwana, lakini bado Mungu ile picha katika umri wangu sijaona Mungu ikimanifest katika ulimwengu wa nyama. Tazama Mungu, ninaona ninaenda kufanya biashara Korea, ninaenda kufanya biashara Malaysia, ninaenda kibiashara Mungu Uturuki, ninaenda kibiashara Mungu Marekani, lakini mpaka leo hii Mungu sijaona namna ambavyo hata napata hiyo connection na nchi ya nje. Lakini Mungu nakusihi hata siku ya leo e Bwana, nitengenezee njia ile picha Mungu ipate kumanifest katika maisha yangu. Tazama Mungu, utumishi wangu ni wa kimataifa, lakini Mungu najua kwamba nakuhitaji, unitengenezee njia ya kimataifa e Bwana, unitengenezee njia ya kimataifa e Bwana. Tazama Mungu, ukuu ambao umeweka ndani yangu, natamani kwenda katika ule upana na ule ukubwa. Mungu nitengenezee njia Baba, nitengenezee njia, nipe revelation zaidi e Bwana, nipe mafuta zaidi e Bwana, tengeneza njia kwa ajili ya kusudi lako e Bwana. Tazama Mungu umetupa makampuni, tazama Mungu umetupa makampuni, lakini Mungu mpaka leo hii hata tenda za kazi tunashindwa kuzipata e Bwana. Lakini ukasema kwamba kupitia makampuni yetu tutapeleka watoto shule, kupitia makampuni yetu tutasaidia yatima, kupitia makampuni yetu tutasaidia wajane, kupitia makampuni yetu tutasaidia wengi. Lakini Mungu tukiangalia makampuni yetu jioni ya leo yanashindwa hata kusaidia mahitaji yetu binafsi. Baba, tunakuja mbele zako, tunaleta makampuni yetu kwako, tunaleta biashara zetu kwako. Kuna picha ambazo Mungu tunazo, lakini bado hatujaziona zikimanifest. Mungu, katika msimu huu wa maisha yetu, katika miaka hii ya maisha yetu e Bwana, tunakusihi Mungu tusaidie, tunakusihi Mungu tusaidie, tunakusihi Mungu tutengeneze njia, tunakusihi Mungu tupe kibali, tunakusihi Mungu tuweke nuru hata kwenye biashara zetu e Bwana, zikapate kuonekana, zikapate kujulikana, zikapate kufahamika. Baba, tunakusihi juu ya uchumi wetu e Baba, tukijua ya kwamba hakuna namna ambavyo tunaweza kuvuka hapa tulipo kama Mungu hautatusaidia. Baba, ukaambia wakina Musa ya kwamba lazima waangalie mbele, lazima wawe na picha mbele e Bwana. Na sisi Mungu kuna namna ambavyo tumekuwa tukizuia kuangalia mbele kwa kuwa Mungu hatuna imani kwa namna ambavyo mazingira yanatuonyesha. Lakini jioni leo Mungu tunabeba tena ile picha ambayo Mungu anatuonyesha. Tunakusihi Mungu, tazama biashara ulizotupa, tazama kazi ya mikono ambayo Mungu umetupa. Tunatamani kuona breakthrough katika ile ukubwa, tunatamani kuenda kimataifa, tunatamani ku expand business yetu, tunatamani Mungu hata ile mifugo uliotupa e Bwana. Tazama kila tukienda kwenye mabanda tunaona mauti. Tazama Mungu, tunaona kwamba hata ile mifugo ambayo Mungu umetupa haikui. Lakini Mungu tunakusihi ya kwamba Baba utusaidie.
Utusaidie Baba uchumi wetu jioni ya leo. Utusaidie Mungu jioni ya leo e Bwana. Zile neema ambazo Mungu umeachilia kwa ajili Mungu akuvusha watoto wako e Bwana. Mungu tuona zikimanifest katika maisha yetu, zikimanifest katika uchumi wetu e Bwana. Tazama Mungu vingi ambavyo Baba tunatamani kuvifanya, lakini Mungu tunaona kuna limitation na uchumi e Bwana. Sisi ni wale wafanya biashara ambao Mungu hatuna mitaji e Bwana, lakini Mungu umesema kwamba natakiwa kufanya biashara. Mungu nitengenezee njia, nipe ule mtaji ambao Mungu utanifanya naweza kufanya biashara, nipe ule mtaji ambao Mungu naweza kuanzishia kampuni. Baba nakusihi unisaidie. Mimi sijui ni divine helper atatoka kaskazini, sijui atatoka magharibi, lakini kitu ambacho nafahamu e Bwana, kama ulioweza kuwatuma mamajusi waende wakampelekee Maria Mungu na Yusufu zile dhahabu e Bwana, ninajua kuna yule ambaye amebeba dhahabu zangu, ninajua kwamba kuna yule ambaye amebeba dhahabu zangu ambazo Mungu zinatakiwa kunisogeza katika msimu huu wa maisha yangu. Baba, kama namna ambavyo uliwaongoza mamajusi wakaja wakasema tumeleta hivi kwa ajili yako, kwa kwamba Baba alituzungumza na sisi kwa ndoto, alizungumza na sisi kwa njia ya nyota, akasema nenda kwa huyu, hakikisha kwamba unapeleka hizi dhahabu. Tazama Mungu, sisi ni wale ambao Baba tunasubiri wakina mamajusi waje, kwa kuwa Mungu tunajua wanachokileta ndio breakthrough ya biashara zetu. Watakachokileta Baba ni mitaji ambayo Mungu tunahitaji kwenye biashara zetu. Watakachokileta Bwana ni mtaji wa makampuni yetu ya Bwana. Lakini Mungu tunajua kwamba hata katika nafasi za ukuu tunahitaji yule ambao Mungu ataturecommend. Tazama Mungu, kuna giza, nimekaa muda mrefu kwenye kazi yangu, lakini Mungu najua ukimgusa yule mkuu mmoja, akiona kazi ninayoifanya e Bwana, atanipa recommendation ya Mungu, atarecommend kwamba nafasi ya kazi hiyo ya promotion nastahili kuketi, ile promotion nastahili kuketi. Mimi sijui Mungu utazungumza naye namna gani, lakini kama namna ambavyo Mungu alizungumza na Farao kwa njia ya ndoto, ninajua hata usiku wa leo unaweza kuzungumza na yule Farao ambaye Mungu anatakiwa kunipromote mimi katika kile kiti cha waziri mkuu e Bwana, katika kile kiti cha ukuu e Bwana. Na mimi e Mungu nakusihi, zungumza naye Mungu kwa njia ya ndoto, mwambie Mungu kwamba ile nafasi ni ya kwangu, muonyeshe kwamba nina uwezo wa kukaa katika ile nafasi ya Bwana na kufanya mabadiliko ambayo Mungu ataleta utukufu katika ufalme wako. Baba, nakusihi juu ya kazi ya mikono yangu, ninakusihi Mungu juu ya nafasi yangu ya kazi, ninakusihi Mungu juu ya biashara yangu, ninakusihi Mungu ya kwamba ile picha ambayo Mungu ulinipa, ile picha ambayo Mungu umenipa, ninatamani kuona ikimanifest katika maisha yangu, ikija katika uhalisia e Bwana. Tazama, nimekuwa nikiishi maisha ya chenchi chenchi, ninapata chenchi chenchi tu e Bwana. Hata mshahara wangu Mungu is a reflection of chenchi chenchi. Lakini Baba, jioni ya leo ninatamani correct hii chenchi ambayo Mungu nimekuwa nikiishi nayo katika maisha yangu. Hainisogezi, ninashindwa kumiliki, hainisogezi, ninashindwa Mungu kulipa ada za watoto wangu, hainisogezi, ninashindwa kununua gari, hainisogezi, ninashindwa kulipa Mungu hata hela ya usafiri. Lakini Mungu usiku wa leo ninatambua kwamba ni Mungu ambaye ni baba yangu. Wewe ni Mungu ambaye ni baba yangu. Wewe ni Mungu ambaye unajali maisha yangu. Wewe ni Mungu ambaye ni mtetezi wangu. Wewe ni Mungu ambaye unanihurumia. Hata maisha ambayo Mungu ninayaishi haya reflect utukufu wako, haya reflect kwamba mimi ni mtoto wako e Bwana. Na mimi Mungu nakusihi hata usiku wa leo Baba, usinipungukie katika utumishi wangu. Unisaidie e Bwana, unisaidie e Bwana, unisaidie e Bwana. Bariki kazi za mikono yangu, bariki kazi za mikono yangu. Ukizibariki Bwana nitaona breakthrough. Ukizibariki Bwana nitaona breakthrough. Ukizibariki Bwana nitaona breakthrough. Mungu nakusihi hata kwa ajili ya familia yangu e Bwana, ya kwamba Mungu ile picha ya ndoa njema nikaone Mungu ikimanifest katika maisha yangu. Ile picha Mungu inaingia kwenye ndoa nikaone Mungu ikimanifest katika maisha yangu. Mimi najua kwamba Mungu unaweza. Ninakusihi jioni leo e Bwana, ile picha ambayo Mungu mwaka huu nitaingia kwenye ndoa, Mungu nakusihi katimie katika maisha yangu. Ile picha ambayo Mungu ndoa yangu itakuwa na amani, Mungu naomba ikamanifest katika maisha yangu. Ile picha juu ya mahusiano yangu na ndugu zangu e Bwana, ya kwamba Mungu akasema kwamba yule kijana ambaye Mungu ametoka kwenye zizi, yule kijana ambaye Mungu hatuna mahusiano naye mema, utamleta tena nyumbani, tutaelewana tena, tutakuwa na mahusiano mema. Baba, tunaomba kwa ajili ya mahusiano yetu ya kwamba Mungu Tusaidie ile picha ya mahusiano mema, ile picha ya ndoa, ile picha ya ndoa njema, ile picha ya kuingia kwenye ndoa, ile picha ya kukaa kwenye ndoa. Tazama Mungu, kuna wengine hapa Mungu picha imebadilika, wanaona namna ambavyo Mungu anatoka kwenye ndoa zao, lakini Mungu, hii si picha sahihi, hii si picha ambayo inatoka kwako. Rudisha ile picha Mungu, waonyeshe ya kwamba mwishoni mwema e Bwana. Wasaidie Mungu, waonyeshe e Bwana ya kwamba Mungu bado uko kwenye ndoa zao, ya kwamba bado Mungu uko unapigania ndoa zao. Baba, nakusihi ya mahusiano yetu ya Baba, utusaidie ile picha Mungu ya amani, ile picha Mungu ya unity, ile picha Mungu ya maelewano, ile picha Mungu ya kusaidiana, ile picha Mungu ya partnership, tuione Mungu ikimanifest katika maisha yetu. Baba, tunakusihi hata kwa ajili ya uzao wetu na afya zetu, ya kwamba Mungu kuna picha ambayo Mungu tunaona tuna afya njema. Though Mungu tunaona tuna udhaifu kwenye miili yetu, lakini Mungu kwa kuwa ni ahadi yako kwamba tutakuwa na afya njema, Mungu tunakusihi tukawe na afya njema. Miili yetu Mungu imanifest afya njema. Kila udhaifu ambao Mungu tunaiona, vichwa kuuma e Bwana, mioyo kuuma e Bwana, pressure, diabetic Baba, tunajua kwamba kuna ripoti yako unataka kuimanifest katika maisha yetu e Bwana. Na sisi Mungu tunakusihi uponyaji wako ukawe halisi katika maisha yetu. Uponyaji wako e Bwana ukakamilika katika maisha yetu. Tunajua kwamba umesema kwenye neno lako ya kwamba ulioanzisha kitu chema katika maisha yetu una uwezo Mungu wa kukamilisha. Na sisi Bwana tunakusihi ile anointing na ule uwezo Mungu wa kukamilisha mambo yote, Mungu yakamilishe mambo yote katika maisha yetu. Tuone Mungu ukifanya kazi, tuone Mungu mabadiliko e Bwana. Biashara zetu Mungu tukaone mabadiliko, kwenye uchumi wetu Mungu tukaone mabadiliko. Mungu hata pale ambapo tunadaiwa Baba tukaona hata misamaha ikitangazwa Mungu katika yale madeni. Mungu tunakusihi pale ambapo tunahitaji haki, hata haki Mungu ya umiliki wetu e Bwana, tunakusihi Baba usimame na sisi, ukamilishe kusudi lako e Bwana, ulikamilishe kusudi lako e Bwana, ulikamilishe kusudi lako e Bwana. Kwa kuwa kama Daudi aliona katika nafasi yake hakuna ambaye anaweza kumsaidia, hata sisi katika udogo huu e Mungu tunakiri hakuna ambaye anaweza kutupa breakthrough ya uchumi wetu e Bwana. Hakuna anaweza kutupa breakthrough ya afya njema. Hakuna mtu anaweza kutupa breakthrough ya mahusiano mema e Bwana. Kwa kuwa Mungu tunajua vyote vimetoka kwako, vyote vimeanza kwako, vyote vinatengenezwa na wewe, vyote vinaboreshwa na wewe, vyote vinapata breakthrough kutoka kwako. Na sisi e Bwana tunakusihi katika saa hii e Bwana, katika hii prayer point ambayo Mungu umetupa, Mungu ukavikamilishe, ukavikamilishe katika maisha yetu e Bwana, ukavikamilishe katika maisha yetu e Bwana. Nasema Mungu tunatamani kukushuhudia mambo makubwa na mema unayofanya katika maisha yetu, lakini Mungu tunajua kwamba ukikamilisha uchumi wetu tukawa tuna uchumi bora, ukikamilisha mahusiano yetu, ukikamilisha hata ule uzao ambao Mungu tumekusubiria kwa muda mrefu, ukikamilisha e Bwana, ni ushuhuda kwa familia, ni ushuhuda kwa wanaotuzunguka kwamba kuna Mungu ambaye anaweza kukamilisha mambo yote. Asante Bwana kwa kuwa tutaenda kuona mabadiliko. Asante Bwana kwa kuwa hata mfungo huu Bwana tutarudi na ushuhuda, kwa kuwa ni Mungu ambaye unasikia, lakini wewe ni Mungu ambaye unatenda pia. Ni katika jina la Yesu, amen. Tunaenda kwenye prayer point ya pili. Natamani uende kwenye nafasi ya kiti cha rehema. Mwambie Mungu kwamba mimi ninakuomba haya yote, lakini najua kuna sehemu ambapo sistahili. Ile promotion nashindwa kuifikia kwa sababu kuna yule anaosimama na ni accuse usiku na mchana kwamba sistahili hiyo nafasi. Tumsihi Mungu kwamba ile damu yake ambayo inaweza kutupa neema ya kupita pale ambapo hatustahili tutetee. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante Baba kwa kuwa tunajua kuna kiti cha mercy, kuna kiti cha rehema. Na Daudi anasema kwamba hichi kiti ni cha milele. Maanake Mungu, hichi kiti kina represent udhaifu na yale mashtaka ambayo Mungu anakuja, ambayo Baba hata tuyafahamu. Neno lako Mungu linasema kwamba kuna adui ambao Mungu usiku anatu accuse, asubuhi anatu accuse, mchana anatu accuse. Lakini ni nani ambaye Mungu anaweza kutusaidia pale ambapo Mungu tunataka pata upenyo, tunatafuta upenyo, lakini tazama kuna maadui ambao Mungu anatoka kwenye misingi ambayo imebomoka. Tunajua kwamba Mungu tuna misingi ya asili e Bwana, ambao Mungu alitegemea miungu mingine kwa ajili ya mafanikio yao. Kuna viti ambavyo Mungu alivipata.
Kwa sababu Mungu walienda kwenye miungu mingine na hiyo miungu mingine Mungu ikawapa hizo nafasi. Na kwa sababu Mungu kuna miungu mingine kwenye hizo nafasi, Baba tunashindwa kuketi kwenye hizo nafasi. Lakini Baba tunakusihi ya kwamba Mungu kupitia damu yako e Bwana, tutengenezee njia, tutengenezee nafasi e Bwana. Ile damu yako e Mungu inene mema kwa ajili yetu siku ya leo e Bwana. Pale ambapo Mungu sheria haituruhusu Mungu kuketi, pale ambapo sheria hairuhusu Mungu biashara zetu kwenda kimataifa, pale ambapo Mungu sheria haituruhusu e Bwana kusogea kwenye uchumi wetu, Mungu ile sheria ambayo inasimama inatuzuia e Bwana. Tazama Mungu ukamwambia hata Joshua, ukasema kwamba malaika akasimama akamwambia shetani ya kwamba the Lord rebukes you. Na sisi e Bwana tunakusihi jioni leo, mkemee shetani ambaye Mungu anasimama anaosema kwamba hatustahili, hatuna haki ya kuketi kwenye nafasi zetu kwa kuwa sheria yako e Bwana haituruhusu. Lakini Mungu tunajua kuna damu iliyolipa yote juu ya sheria. Kuna damu e Bwana iliyolipa yote juu ya sheria. Na sisi Mungu tunaita ile damu ya Yesu e Bwana itutetee e Mungu, iturehemu e Mungu, inene mema kwa ajili yetu, ilipe mada yetu e Bwana, itusaidie Mungu katika huu penyo ambao Mungu tunahitaji katika msimu huu. Baba tunakusihi damu yako ya rehema, tunakusihi ile damu yako ya rehema, tunakusihi ile damu yako ya rehema. Mungu itutetee nafasi zetu, itetee uchumi wetu, itetee biashara zetu, itetee makampuni yetu, itetee nafasi zetu za kazi, itetee promotion e Bwana. Tazama misingi inatuzuia kuketi na wakuu wa nchi. Tazama misingi inatuzuia kwamba hatuwezi kupitia njia yako Baba tukaketi na wakuu wa nchi. Lakini Baba jioni ya leo tunakusihi ile damu yako Mungu ambayo inaweza kutuketisha itutetee Mungu hata usiku wa leo. Kwa kuwa Mungu tunajua katika damu kuna kinywa, damu inaweza kuzungumza e Bwana, damu inaweza kunena e Bwana. Tazama kama damu ya Kaini ilinena, ya Abeli ilinena. Tazama kama ile damu ya Abeli ilinena, maanake Mungu damu yako bado inanena kwa ajili yetu. Na Daudi akasema kwamba hii damu inanena milele na milele. Na sisi Mungu tunakusihi e Baba, ile damu yako Mungu tutetee, ile damu yako Mungu tutetee, ile damu yako Mungu tutetee, itutetee katika kusudi ambalo Mungu umetupa. Baba tunatamani Mungu kusogea. Tumekaa katika huu mlima muda mrefu e Bwana, lakini Mungu jiona leo unasema tusogee kwa kuwa kuna maarifa hatuna ambayo Mungu anatustahilisha kukaa kwenye hizo nafasi. Lakini Baba tunajua kuna rehema, tazama kuna neema, tazama Mungu kuna neema ya hata kupata maarifa tukiwa tumekaa katika ile nafasi. Ndio maana hata Mungu Sulemani akasema kwamba Mungu umeniketisha lakini sina maarifa. E Baba tunakusihi utupe nafasi, ututengenezee njia e Bwana, tuvushe kwenye biashara zetu, tuvusha hizi biashara e Bwana, zivushe katika dimension ambayo Mungu unajua itakupa utukufu e Bwana. Vusha biashara zetu, vusha makampuni yetu, tuvushe Bwana katika nafasi zetu za kazi, ili Mungu maisha yetu yabebe utukufu wako. Tazama Mungu tunatamani kwenda kwa spidi, lakini Mungu kuna adui anasimama anasema hatuna haki, hatuna haki kutembea kwa hiyo speed, hatuna haki kwenda katika hiyo speed, kwa kuwa misingi ya haki inazuia kwenda kwa hiyo speed e Bwana. Misingi inasimama anasema kama tunataka kwenda kwa speed hii, lazima Mungu tuende tukafanya matambiko. Kama tunataka kusimama katika ukuu huu, lazima tuende tukafanya matambiko. Lakini Baba tunakuja mbele zako, tunajua kwamba there's only one sacrifice, there's only one blood that is able to pay for all sacrifice. Na sisi Mungu tunaita ile damu ya Yesu, tunaita damu ya Yesu kwa ajili ya biashara zetu. Kama inabidi damu ya Yesu Mungu isimame ili wakuu wa nchi Mungu waone biashara zetu, ili Mungu tupate vibali ni wakuu wa nchi, ili tupate vibali katika nafasi zetu e Bwana. Baba tunaita damu ya Yesu e Mungu inene kwa ajili yetu e Bwana, inene kwa ajili yetu e Bwana, isimame kwa ajili yetu e Bwana, itupe njia e Bwana, itusaidie hata jioni ya leo. Mungu hatuna damu yoyote ambayo tunaweza kulipa, hatuna sacrifice yoyote ambayo Mungu tunaijua, ambayo Mungu tunaweza kuachilia. Lakini Mungu tunajua kuna damu ya rehema katika nafasi ambazo Mungu umetupa, katika ukuu ambao Mungu unataka tuketi, katika ukuu ambao unataka kupeleka biashara zetu, katika expansion ambayo Mungu unatupa, hata katika huduma ya Bwana, hata kwenye biashara zetu. Baba tunaita damu yako itutetee. Mungu tunaita damu yako itutetee. Baba sauti yako ikizungumze na yule adui ambaye Mungu anatuzuia, kama namna ambavyo ulimkemea katika kipindi cha Joshua. Tunakusihi Mungu mkemee adui katika maisha yetu.
Kila adui anaonyanyuka, kila adui anaonyanyuka hata kwa njia ya ndoto, e Bwana, mkemee asikie sauti yako. Hata yule ambaye Mungu ananyanyuka hata kwa njia Mungu, hata ya marafiki ambao Mungu anakuja kutukatisha tamaa, Mungu tunakusikemea kila sauti ya mizimu, kila sauti Mungu ya mizimu, kila sauti ya nguvu za giza, e Bwana, tunakusii Mungu zikemee, kwa kuwa Mungu tunajua kama adui anakuja, kuna faili ambayo Mungu hatulifahamu, kuna maarifa anayo ambayo Mungu anasimama nayo kusema hatuna haki. Lakini Baba tunakusii katikati ya hii neema ambayo Mungu umetupa, katikati ya hii rehema, e Bwana, utupe nafasi, ututetee, utusaidie e Bwana. Tutetee kwenye uchumi wetu, tutetee kwenye utumishi wetu, tutetee Bwana kwenye makampuni yetu, tupe njia ile promotion e Bwana. Tazama kwenye familia zetu ni wale ambao wanaamini miungu mingine kwa ajili ya promotion, lakini Mungu sisi tumekuja kwako, promotion inatoka kwako. Ile damu yako Mungu tutetee na ile Mungu ambaye anasema haiwezekani. Tazama Mungu, kuna wengine hapa Baba, uzao wao hautoki nje ya madhabahu za waganga, nje ya madhabahu za familia, lakini Baba tunaita damu yako thamani jioni ya leo. Kila nguvu ya giza ambayo Mungu haitaki uzao wetu Mungu manifest katika ulimwengu wa nyama, kwa sababu misingi ya familia iliyobomoka inasema haiwezekani mtoto atoke kwenye madhabahu za Mungu, haiwezekani ya kwamba huyu awe na uzao nje ya madhabahu ya Mungu. Lakini Baba tunakuja mbele zako hata usiku wa leo, tunakusii Mungu juu ya uzao wetu e Bwana, ile rehema yako itutetee, kile kiti chako cha enzi kitutetee, kile kiti chako cha rehema kitutetee, kitetee uzao wetu e Bwana, kitetee watoto wetu e Bwana, kitetee watoto wetu e Bwana. Lakini Mungu tunakusii juu ya afya zetu. Tazama kuna ripoti ambayo Mungu imeshaandikwa, lakini Mungu tunaita damu yako e Bwana, ya kwamba ile ripoti ambayo inatuzuia kuwa na afya njema, vile yale magonjwa ambayo Mungu anashuka kizazi kimoja cha kingine, yale magonjwa ya kansa, yale magonjwa ya HIV, yale magonjwa ya pumu, yale magonjwa ya pressure, yale magonjwa ya diabetes ambayo Mungu alipata uhalali kizazi kimoja hadi kwingine e Baba, leo hii Mungu tunakusii cut off ya kwamba Mungu kisiendelee katika maisha yetu, yasiendelee katika maisha yetu, yasiendelee katika maisha yetu. Mungu tunakusii ile damu yako itetee afya zetu, isimame na kutetea afya zetu, itetee na magonjwa ya kurithi, itutetee na magonjwa ya kurithi, itutetee na magonjwa ya kurithi. Kila asili ambayo Mungu ina haki inayotoka kwenye misingi ya familia, kila haki ambayo Mungu inatoka kwenye misingi ya familia ambayo Mungu inasema hatustahili kuketi katika ule ukubwa, hatustahili kuwa na income hii, hatustahili kuwa mamilionea, hatustahili kuwa mabilionea. Mungu tunakusii hata usiku wa leo ya kwamba Mungu ile damu yako itutetee, itusaidie Bwana. Kile kiti chako cha rehema e Mungu kinene mema kwa ajili yetu, kwa kuwa Baba tunasema msaada wetu unatoka kwako, msaada wetu Mungu unatoka kwako, msaada wetu Mungu unatoka kwako. Tazama Mungu, tumevaa garment zinazoonyesha kwamba sisi ni wadaiwa. Tazama Mungu, tumevaa garment ambazo hazireflect utukufu wako, lakini kama namna ambavyo ulimvua Yoshua ile garment ukamvalisha the garment of honor, na sisi Mungu tunakusii usiku wa leo, kabla hatuja cross over Mungu kwenda May, tuvalishe ile garment of honor God, ya kwamba ina reflect your glory. Tukitembea nazo kwenye biashara zetu tutakuwa salama, tukiwa nazo nyumbani kwetu tutakuwa salama, tukitembea nazo Mungu kwenye biashara zetu, tukizivaa tutakuwa salama e Bwana, kwa kuwa tunajua kwamba hizo garment Mungu zina grace ya kuelevate vyote ambavyo umeweka katika maisha yetu. Na sisi Baba tunakutukuza tukisema asante, kwa kuwa hata yule adui ambaye Mungu ananyanyuka usiku hata na mchana kunena kinyume na mapenzi yako, Mungu siku ya leo umemkemea, ili Mungu na sisi tuvae yale mavazi yenye heshima katika maisha yetu. Asante Roho Mtakatifu kwa wema wako. Asante Baba kwa kuwa ni mwema. Asante kwa neema ambayo Mungu umetupa. Asante hata kwa kusikia maombi yetu. In the mighty name of Jesus. Tuende kwenye prayer point yetu ya mwisho. Tumwambie Mungu aimarishe kazi ya mikono yake katika maisha yetu. Kuna vingi tayari ambavyo Mungu ameshavifanya. Mwambie Mungu aivimarishe. Usitoke katika mikono yake, usitoke alipokuweka mpaka utimilisho wake. Tuende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Asante Mungu kwa kuwa tunajua kuna mambo mengi na makubwa tayari umeshafanya katika maisha yetu. Lakini Mungu tunajua kwamba bado havijakamilika, bado havijakamilika, bado havijakamilika, bado havijakamilika. Lakini Mungu tunajua mikono yako ni imara. Mikono yako Mungu ni imara. Mikono yako Mungu unaweza kuvikamilisha e Bwana. Na sisi e Mungu tunakusihi zile kazi zako ambazo umezifanya katika maisha yako, maisha yetu, zile kazi zako ambazo Mungu unazifanya katika maisha yetu e Bwana. Tazama tunaona tunasogea. Kuna namna ambavyo Mungu hatulali na njaa. Kuna namna ambavyo Mungu bado tuko kwenye ndoa zetu. Lakini Mungu tunakusihi kwamba endelea kutuimarisha. Endelea Mungu kutupa moyo wa uvumilivu. Endelea Mungu kutupa moyo Mungu wa ujasiri. Endelea Mungu kutupa hekima yako. Endelea Mungu kutupa maarifa yako. Endelea Mungu kutengeneza tabia zetu e Bwana. Endelea kutufinyanga kwa kuwa Mungu kusudi lako Mungu tuwe kama Kristo. Lakini Mungu tunajua ya kwamba kuna sehemu ambapo Mungu tumefika. Tunatambua kwamba kuna kazi ya Roho Mtakatifu ambayo tunaona ikifanya kazi katika maisha yetu. Lakini kama namna ambavyo Paulo anasema kwamba Mungu mimi bado ninaona ya kwamba Mungu sijafika mwisho bado. Kuna mengi ambayo bado natamani kuyaona katika maisha yangu. Ndio maana akasema I press forward, I press forward. Na sisi Mungu tunakusihi ya kwamba katika tabia zetu kuna vingi ambavyo Mungu tunatamani vibadilike. Tunajua Baba vikibadilika tunaweza Mungu kuinteract na wale wakuu. Tunajua kwamba ukibadilisha Mungu tabia zetu tunaweza kuketi na wakuu e Bwana, tukazungumza nao kupitia kwa hekima yako, tukazungumza nao kwa hekima yako. Baba tunakusihi ya kwamba Mungu tupe hekima zaidi. Tunakusihi e Bwana tupe maarifa zaidi. Tunakusihi e Bwana endelea kutufinyanga, endelea kututengeneza, endelea kutubadilisha, endelea kutusaidia e Bwana. Bado hatujakamilika, bado tunahitaji kubadilishwa e Bwana. Kuna namna ambavyo hatujui namna ya kufanya biashara bado ipasavyo sawa sana kusudi lako. Lakini Mungu ukiendelea kututengeneza, ukiendelea kutufinyanga e Bwana, tutafika katika ule ukubwa ambao umekusudia. Baba endelea kututengeneza, endelea Mungu kutupeleka shule e Bwana, endelea kutufundisha juu ya biashara, endelea kutufundisha Mungu juu ya ndoa zetu, mahusiano, endelea kufundisha juu ya malezi ya watoto, endelea kutufundisha namna ambavyo tunatakiwa tujali afya zetu. Mungu endelea kutufinyanga, endelea kutengeneza ufahamu wetu e Bwana. Kuna maarifa ambayo Mungu tumekuwa tukitembea nayo ambayo sio sahihi, lakini Mungu akasema every stronghold must come down, oh God. Na sisi ya Mungu tunakusihi Bwana, chochote ambacho Mungu tumekuwa tukibeba ambacho hakireflect the mind of Christ, usiku wa leo Baba tunakusihi Bwana, tua mizigo yetu ya Mungu, tutengeneze, tengeneza ufahamu zetu, tengeneza maisha yetu ya Bwana, tengeneza fahamu zetu ya Bwana, tengeneza tabia zetu ya Bwana, tusaidie Mungu. Tunajua ya kwamba neno lako linasema kwamba hata Yesu aliongezeka kwa maarifa, aliongezeka kwa hekima, aliongezeka kwa favor. Maanake Mungu kuna namna ambavyo unaendelea kumtengeneza. Na sisi ya Mungu tunakuja mbele zako, tutengeneze, tutakuwa. Ukitutengeneza tutakuwa kwa ukubwa zaidi. Baba, mikono yako ni imara, mikono yako ina uweza, mikono yako Mungu iliniumba toka nikiwa kwenye tumbo la mamangu. Bado Mungu najua sijakamilika. Leo nilitoka kwenye tumbo la mamangu, lakini Mungu najua bado kuna ukuaji na utaji. Mungu tazama, umri kwako haumati, lakini maarifa ni key, maarifa ni breakthrough, mabadiliko ni breakthrough, mabadiliko ya tabia, mabadiliko ya karata. Baba tunakusihi hata jioni ya leo e Bwana, tutengeneze, tutengeneze Bwana zile kazi zako katika maisha yetu, namna ambavyo Mungu unatubadilisha, namna ambavyo Mungu unatufinyanga kwenye ndoa zetu, ya kwamba Mungu tunatakiwa tuwe more submitted, tukawe tuwe more submission in our heart, ya kwamba Mungu tunatakiwa tuwe na kuheshimu waume zetu. Tusaidie Mungu tuendelee kutengeneza mioyo yetu, tutengeneze mioyo yetu ya Bwana, tuweze kusubmit, tutengeneze Baba, tuweze kuwa na heshima, tutengeneze Mungu tuweze kumrepresent Christ katika ndoa zetu. Mungu kasema hata wanaume ya kwamba wao ni vichwa, lazima wa represent Christ, lakini Mungu bado wako kwenye matengenezo, bado Mungu anatakiwa watengeneze. Na mimi Mungu tunakusihi jioni ya leo, Mungu tufinyange kazi yako, mikono yako Mungu ikaonekane katika maisha yetu. Ukasema kwamba watajuaje kwamba sisi ni wa kwako kama Mungu maisha yetu hata kuonyesha kwamba unaishi ndani yetu. Na sisi Mungu tunajua lazima hata tabia zetu, hata mwenendo wetu, hata namna ambavyo Mungu tunafanya kazi, hata namna ambavyo Mungu tunawaza, hata namna ambavyo Mungu tuna interact.
Na watu wengine. Lazima Mungu tutembee with the mind of Christ. Lazima Mungu tutembee na hekima yako. Lazima Mungu tutembee na mind yako. Lazima Mungu tutembee na afya yako. Baba, tunakusihi jioni leo tushape, tutengeneze ile kazi yako ambayo Mungu umeanza katika maisha yetu ya Bwana, ukaikamilishe, ukaitimize. Tunajiweka wakfu kwako e Bwana, tukikusihi Mungu endelea kutufinyanga, endelea Mungu kutengeneza, endelea kutusaidia Mungu, tukawa wafanya biashara ambao Mungu they reflect your glory. Tukawe Mungu wafanya kazi ambao Mungu they reflect your glory. Tukawe the right representation of Christ katika biashara zetu, katika makampuni yetu, katika kazi zetu, katika maisha yetu hata nyumbani. Mungu, hata watoto wetu wanaokua wakatamani maisha ya Kikristo, wakatamani Kristo, wakatamani maisha yako e Bwana, wakatamani kuwa kama wewe, lakini hawawezi kutamani kama hawataona maisha yetu yakiwa transformed by you. Na sisi Mungu tunakusihi kuanzia leo, endelea Mungu kututengeneza, kwa kuwa Mungu tunajua kwamba sisi tukiwa sawa, watoto wetu Mungu watakutamani zaidi na watatamani pia kuwa kama wewe. Asante Baba kwa kuwa ni mwema. Asante Mungu kwa kuwa umesikia maombi yetu hata siku ya leo. Asante Baba kwa kuwa umetupa mwezi wa 4 na tunakutumainia Mungu kwamba tutavuka salama. Vyote ambavyo Mungu umetupa ndani ya mwezi wa 4 Bwana, tunakusihi tuvuke navyo kwenye mwezi wa 5 e Bwana. Tuvuke navyo kwenye mwezi wa 5 e Bwana. Tuvuke navyo kwenye mwezi wa 5 Bwana. Asante Bwana kwa kuwa umekuwa mwema katika maisha yetu. Asante kwa vyote ambavyo Baba umetupa ndani ya mwezi wa 4. Asante Bwana kwa mbegu njema na yote ambayo Baba umeyafanya. Mungu tunakurudishia utukufu kwa kuwa Baba haujatuacha na uko pamoja na sisi e Bwana, na sisi tunakiri ya kwamba wewe ni mwema. Asante Roho Mtakatifu kwa wema wako na uwepo wako pamoja na sisi. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.